إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni matumaini yangu kwamba umzima wa afya na upo katika utulivu ukifuatilia vipindi vyetu kupitia TV unayoipenda Afrika TV. Mimi ni ndugu yako Abdurrahmani Bakri Muhanna au Muhina almaruf Babie Sheghele, Babie Wana, Baba Kirwasha. Niko pamoja na wewe hapa nikukuletea kipindi Migogoro ya Ndoa na Utatuzi Wake. Huu ni mfululizo wa vipindi ambavyo tumeshavianza, kwa hiyo tunaendelea. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba hakuna nyumba ambayo inakosa matatizo. Tukazungumzia mpaka nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia na sahaba zake radhiallahu anhum zilikuwa na matatizo. Tukamzungumzia sahaba mkubwa mkwewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani? Abu Bakri radhiallahu anhu, Abu Bakr, Abu Aisha, Abu Abdurrahman. Naam, tulizungumza kwamba huyu, tunazungumzia migogoro yani iliyotokea sasa nyumbani kwake, ili kukupapisha kwamba migogoro popote pale inatokea, lakini utatuzi sasa inapotokea, wako ambao haraka sana wanakumbuka, kwa sababu migogoro sasa msababishaji ni shetani, aidha shetani jini au shetani mwanadamu. Sasa wewe usije ukawa ni shetani ukaanzisha, au alianza mwenzako na wewe ukaendeleza. Naam. Abu Bakari aliwapeleka wageni nyumbani kwake pamoja na mtoto wake Abdurrahman. Wageni hawa walipofika kule ni kwamba walipewa chakula wakakataa kula. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abu Bakar hajaja. Walisema hawali hata yatia Abu Bakr, mpaka aje Abu Bakr. Fayati Abu Bakri wa yarahum kad taakharu ani ta'am. Abu Bakari anakuja anawakuta kwamba wamechelewa kula. Famadha sanaa Siddiqul Karim, Abu Bakar ambaye ni mkarimu huyu, ni kipi alichokifanya? Yaghdhibu ala ahli baitihi wa adhiyafihi wa yuqsimu alla yakul, anamkasirikia mkewe na wageni pia awakasirikia, na asema mimi sili. Asema sili bwana. Wayablughu bihi al-amr ila haddi an yaqula liladhyaf, yani jambo alikuishia hapo, lilifikia mpaka akasema Abu Bakari kuwaambia hawa wageni wake kwamba kuleni, lakini mimi sina raha na nyinyi, yani sikufurahi. Kuleni lakini sikufurahi mimi. Sijui tafsiri tuilete vipi hapa. Yani asema kulu la hanian. Nyinyi zangu mwajua zaidi lugha ya Kiarabu, lakini yani mimi naweza kusema kwamba hakufurahi, ameambiwa kule, lakini sio kule kula kwa kumwambia mtu ale kwa shangwe na raha, na wewe mwenyewe unayemwambia watu wale nawe una raha, lakini kwamba kuleni basi tu. Fayuqsimu al-adhyafu alla yaakulu hatta yaakul, Wageni nao wakaapa wakasema na sisi hatuli, yani wakasema hawali mpaka Abubakari ale. Watuqsim zawjatuhu al-ukhra annaha la tut'imuhu hatta yut'imahu, yani na mke wake na hivyo hivyo naye kamgogoro tayari hapo, maana chakula chatakiwa kiliwe. Sasa watu hawataki kula. Tatizo ni nini? Kwamba tayari sintofahamu ishapatikana. Wa fi wasati hadha alghadab alshadid walinfiali zaid yatadhakkaru hadha as-siddiq alkarim anna hadha min ash-shaytan. Angalia watu hao kule, innal ladhina ittaqaw idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru faidha hum mubsirun. Abu Bakr radhiyallahu anhu ana katikati ya hasira zake na maghadhabu yake aliyokuwa nayo, yatadhakkar, anakumbuka anna hadha min ash-shaytan, kwamba hii hali hii iliyotokea hapa inatokana na sheitani, na mimi nami nisigeuke shetani nikaiendeleza. Anafanyaje? Fayanziu an ghadabihi, yani kama anaivua ile ghadhabu yake, anaiondoa ile ghadhabu yake. Fayusammi llah, anasema bismillah. Wayukbilu ala taam, anakiendea chakula. Wayukbilu adhiyafuhu ala taam, na wageni nao wanakwenda kwenye chakula, wanakula chakula. Fayubariku Allahu azza wa jalla fi taam, Allah anatia baraka katika chakula. Innal ladhina ittaqaw idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru faidha hum mubsirun. Sio maustadhi satahi, sio watu wema satahi, juu wa kukavu lakini ndani kubichi. Yatakiwa maustadhi umqan diqa wa umqan, maustadhi kweli kweli ambao wameisoma dini yao wakaifahamu sawa sawa, alafu wakayafanyia kazi mafunzo ya dini. Wewe ambaye watupigia simu ukasema mume wangu ni mtu wa dini lakini ana tabia mbaya, dini yake ni dini ya kofia, ndevu, kanzu ya kukata fupi, jina tu, huyu ni Ansari, huyu ni nani? Lakini tabia mbaya. Wa Ansari sunna hauelezi hivyo, wala as-salaf as-salih hawako hivyo. Lakini watu wanajiita mimi ni salafi salih, lakini tabia zake mbaya. Ndio salafu salih walivyokuwa. Salafu salih satahi, inatakiwa salafu salih umqan, unakwenda in deep. Mkeo wapata raha nyumbani, mkikasirishana kidogo basi tayari usharudi, basi mamie sheghele yamekwisha mke wangu. Shetani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Unauzima moto ule wa shetani. Inna shaitana khuliqa minan nar wa innama yutfiu nini, wa innama, hakika si vinginevyo maji yanazimwa na moto. Pale pale wewe unageuka unakuwa ni maji. Yaani ni moto unazimwa na maji, unageuka unakuwa ni maji, unauzima moto. Sio tena nawe pale wageuka shetani, tushilu nar, unazidi kuwasha moto. Hapana, msiwe maustadhi satahi wala salafi salihi satahi wala ansari sunna satahi, juu kukavu ndani kubichi kama vile kinyesi cha ng'ombe. Hapana, tunatakiwa umqan. Naam. Kwa hiyo Abubakari huyu asira zilikuja tayari nyumbani pame, wewe waona ni mgogoro mdogo huu. Mgeni akataa kula, mwenye nyumba akataa kula, mke akataa kula, ni mgogoro mdogo huu. Tena mgeni, wageni, heshima ya mgeni bwana. Wakataa kula wageni, mwenye nyumba na mwenye nyumba naye na mke naye. Lakini haraka sana, kwa sababu alikuwa ni Abubakar, sio mtu wa ovyo ovyo. Tadhakkar, alikumbuka anna hadha min ash-shaytan, kwamba haya yanatoka mtu wa hivi hivi hawezi kukumbuka. Ndio maana twasema dini imeelekeza kwamba kwa mwanamke na mwanamume, kwa mwanamke atakiwa mwanamume afanyeje? Fadhfar bidhati dini tarbati yadak, mpate mwanamke mwenye dini. Usipompata umeshika michanga, mikono yako imeshika michanga, unkula huna hasara juu.
Na kule nako mwanamke aambiwa, idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Naam, upate mume naye mcha Mungu, mke mcha Mungu, mume mcha Mungu. Hawa yakitokea migogoro, tadhakkara, wanarudi wanajua kwamba hadha minashaitani, haya yanatokana na shetani, wanatengeneza mambo. Ndio yalivyokuwa nyumbani kwa Abubakar. Tunazungumzia migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Angalia hapa Abubakar karudi haraka sana, watu wakala. Watu wakafanyaje? Watu wakala. Allah akatia baraka katika chakula. Fandhur ila siddiqi kaifa rajaa ma huwa fihi min ghadhabin wa infial lamma alima anna hadha alladhi jara wa hadatha innama hu min ash-shaytan. Fiqhu at-taamul baina az-zawjayn. Maneno haya utayapata kwenye kitabu hiki, Fiqhu at-taamul, mambo haya fiqhu at-taamul baina az-zawjayn. Allahu akbar. Abu Bakari anakula, wageni wanakula, Allah anatia baraka katika chakula. Angalia mpendwa mtazamaji, mwangalie huyo Abubakari, mfikirie huyo Abubakari, kaifa rajaa ma huwa fihi min ghadhabi wa infial, namna gani alirudi, aliacha hasira zile, akaacha kabisa, akarudi. Lama alima anna hadha alladhi jara, alipojua kwamba hii hali iliyojitokeza hapa nyumbani, inama huwa min ashaitani, inatokana na shetani. Tunatakiwa tuwe namna hii. Kwa hiyo hapa umepata kwamba si ajabu kuwa na migogoro kwako nyumbani. Ikiwa kwa Abubakari kulikuwa na migogoro, je, kwako wewe Yusuf, kwako wewe Jumanne, kwako wewe Suleiman, kwako wewe mtazamaji wangu, na kwangu mimi pia babie Sheghel. Usiokoja ukaona ajabu. Ndio kuna mtu mmoja alikwenda kumshtaki mumewe, enda kumshtaki mkewe kwa Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, maana mke wake amezidi maneno jeuri, ndakushtaki we kwa Amiri al-Mu'minin. Afika kwa Umar, hajafika nyumbani asikia Umar mke yuko juu, Umari apakiwa vigongo. Jamaa akarudi asema, ikiwa Amiri al-Mu'minina mwenyewe pamoja na ukali wake, nani asijua ukali wa Umar? Kwanza amchukulia Umar kama kwanza Amirul Mu'minin, ndio top, kama vile rais wa nchi. Alafu huyu sifa zake zinajulikana, ambiwa ma salaka Umaru fajjan illa wasalaka shaitanu fajjan akhar. Umari hapiti njia ila shetani hapita njia nyingine. Wamuogopa mashetani Umari alivyokuwa mkali huyu jamaa, Lakini basi mwana wa kike mama yetu huyo aliokuwa naye Umar alikuwa yuko juu anaongea. Yote ya matatizo haya ya kwenye majumba haya. Kwa hiyo lakini haya yanatokea kwa watu wema kama akina Umar, yanatulizwa. Yanatulizwa maana anajua kulikoni huyu mwanamke wangu ana hivi, ana lile, ananifanyia mangapi, ananipikia chakula, ananifulia nguo na nini. Sasa akisema sio mbaya. Lakini sasa wewe naye walipuka. Kuwa sehemu ya kutengeneza, usiwe sehemu ya kuharibu. Kwa hiyo nadhani mmenielewa kwamba matatizo pote yapo. Kwa hiyo yanataka utatuzi. Hivi sasa nakueleza tu ukinai kwamba ujue hata nyumba za wakubwa nazo zilikuwa na matatizo. Faha huwa alhabibu sallallahu alayhi wasallam yaqulu li Aisha radhiyallahu anha kama fi sahihain, inni la a'lamu idha kunti anni radhiya wa idha kunti alayya ghadba. Mtume huyu sallallahu alayhi wasallam. Tupate mapumziko mafupi alafu tuzungumzie habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gogoro lililokuwa kwake nyumbani. Naam. Mpendwa mtazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko mafupi turudi tena katika kipindi chetu. Najua umetulizana hapo, unafuatilia kipindi chetu. Mimi niko pamoja na wewe mpendwa mtazamaji kukupa habari ambazo zitakuwa ni faraja kwako kama nyumba yako ina matatizo na nini, kwamba usiwe na wasiwasi, Usihuzunike, ni kwamba ni mambo yanatakiwa yatatuliwe tu, lakini ni kawaida. So, mbona nyumba yangu mimi tu ndio ina matatizo kwanza? Hakuna bwana, kuna matatizo, kuna watu, kila watu inategemea na nyinyi wenyewe mlivyo. Kuna wengine wana matatizo kushinda kwako, lakini kutokana na wenyewe walivyo, ni siri, ni umo humo ndani. Siri ya mtungi ijue ni kata. Lakini ukimpata mwenzio ambaye kitu kidogo kiko nje, ndio maana unaona mambo yametoka nje, na haitakiwi hivyo. Naam, fahahu walhabibu sallallahu alayhi wasallam yaqulu li Aisha radhiyallahu anha kama fi sahihain, madha yaqul? Inni la a'lamu idha kunti anni radhiya wa idha kunti alayya ghadba. Qalat faqult wa min aina ta'rifu dhalik? Qal amma idha kunta anni radhiya fa innaki taqulin la wa rabbi Muhammad, wa idha kunti ghadba qult la wa rabbi Ibrahim. Qalat qult ajal wallahi ya Rasul Allah ma ahjuru illa ismak. Muttafaqun alayh. Naam, maneno haya nyumba ya mwenyewe top. Rasulullah aliyesifiwa na Mwenyezi Mungu akaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim. Allah kamsifu huyu bwana, akamwambia una tabia nzuri, lakini mambo yalikuwa hivi. Vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Aisha kama ilivyokuja katika Sahihain Bukhari wa Muslim. Vipi? Amwambia Aisha, inni la a'lamu idha kunti anni radhiya, mimi najua ikiwa wewe umefurahi kwangu, umenifurahia, yani uko radhi na mimi, huna shaka, yani kwamba umefurahi, huna kitu rohoni mwako kuhusu mimi, najua. Wa idha kunti alayya ghadba, na pia ukiwa umenikasirikia una kitu kwangu mimi, najua. Aisha qalat, Aisha asema, faqultu, nikasema, wa min aina taarifu dhalik, hawajuaje? Hapa labda ndugu yangu Mbonde akwambia watu wenye dahlani zao waweza akakwambia hapa ni makosa, maana akasoma naha ukaishia kwenye dahlani tu, haja kukwambia makosa kitu ambacho wala si makosa, maana kaishia kwenye dahlani tu, hata mulhatul irabi hajausoma. Na hapa napo wa min aina taarifu dhalik, au wajuaje hilo? Mtu atakwambia mbona kuna min alafu kuna aina, mbona hakuzitafasiri na nini? Lala papo baba, ndio hivyo. Wa min aina taarifu dhalika, haya umelijuaje hilo? Wajuaje ewe Mtume kwamba mimi kama nimekukasirikia niko hivi na kama nina raha na wewe niko hivi? Yeye amwambia, qala, akasema Mtume, ama idha kunti anni radhia, ukiwa wewe huna tatizo na mimi, uko fit, uko una raha, fa innaki taqulin, wewe huwa unasema hivi au wanaambia hivi, la wa rabbi Muhammad. Allahu akbar, la wa rabbi Muhammad, yani hapana bwana, apa na Mola wa Muhammad. Wa idha kunti ghadba, ukiwa umekasirika basi husemi hivyo. Qulti, wasema hivi, la wa rabbi Ibrahim, hapana, na apa kwa Mola wa Ibrahim. Qalat, akasema nani? Aisha. Qultu, nikasema, ajal, ndio uko sahihi kabisa Mtume, kweli umejua, ndio hivyo hivyo. Wallahi ya Rasulullah, na apa kwa Mwenyezi Mungu, ndio hivyo hivyo ewe mjumbe wa Allah. Ma ahjur illa smak, mimi sihami ila jina lako, siwezi kukukimbia ya Rasulullah, siwezi kufanya ila tu naondoka kwenye jina lako naingia kwa jina la babu yako Ibrahim. La wa rabbi Muhammad siisemi, maana umeniudhi. Lakini nikisema la wa rabbi Muhammad naisema kwa sababu umenifurahisha. Lakini nikisema la wa rabbi Ibrahim siisemi la wa rabbi Muhammad, maana umeniudhi. Kumbe umeijua hiyo. Angalia haka ni kamgogoro hii tunapata picha kwamba kumbe pia watu wakasirishana, kumbe Mtume alikuwa akiudhiana pia na wake zake, kamgogoro kikatokea pia nyumbani. Umenipata? Sasa hapa kuna kitu fulani tunakipata. Wewe hapo nyumbani inatakiwa umuelewe mkeo, na wewe pia, wewe mwana wa kike inatakiwa umuelewe mumeo, kwamba akiwa vipi amekasirika, akiwa vipi amefurahi. Akikasirika usimfanyie nini, na akiwa amefurahi umfanyie nini. Na wewe mwanaume vile vile uwe na hii ni ya Mtume na sallallahu alaihi wasallam na mkewe Aisha. Haya yako wewe ni ipi? Yako wewe mwenzangu mimi nayo yangu, nikimwona tu mwambie shehele, nikiingia tu ndani kuna nikikiona tunajua Kuna kitu nikikiona tunajua leo hapa sinaziwa, watu wataka sasa sinaziwa leo, leo mmechukiwa leo. Lakini kuna hali nikiona tunajua na mnajimwaga kwa raha zangu, najua leo hapa pembe zote raha imejaa. Sikwambii siri yangu bwana, na wewe mwenyewe pia wajua. Kwa hiyo yatakiwa ujue hilo. Na hii yote ni kwamba tunapata picha kwamba nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia kulikuwa na vijigogoro. Ndio maana yakaja haya kwamba ukiwa umechukia najua, ukiwa umefurahi najua, kwamba kamgogoro pia kapo. Kwa hiyo makhala baitun min albuyuti, hakuna nyumba ambayo inakosa migogoro. Kwa hiyo migogoro ya ndoa na utatuzi wake ndio maudhui yetu. Fuatilia vipindi hivi mpaka tutafika penyewe sasa pale kwamba limetokea hili, fanya hivi, na tutataja na sababu. Sababu za nini? Za migogoro. Kwa sababu watu wanasema usiangalie ulipoanguka, angalia ulipojikwaa. Ukiangalia ulipoanguka, kesho utakuta utajikwaa tena, utaanguka tena. Hii ni Africa TV, ambaye mko naye pamoja katika kipindi hiki ni ndugu yenu Abdurrahman Bakri Muhana, au kitaka kusema Muhina, sawa, babie wana, baba Kirwasha, babie Sheghel. Naam, si huyo tu. Wa hadha Ali radhiyallahu anhu amirul mu'minin rajulun yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu yughadhibu ihda sayyidati nisa'i ahli aljanna wa hiya zawjatuhu sayyidatu Fatima bintu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, wa yakhruju min albayt ba'da mughadabatihi laha wa yadhhabu ila almasjid yanamu fihi. Akhraja al-Bukhari min hadithi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qala in kanat ahabba min hadithi in kanat ahabbu asma'i Ali radhiyallahu anhu ilayhi la Abu Turab wa in kana la yafrahu an yud'a biha wama sammahu Aba Turab illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ghadaba yawman biha ghadaba yawman Fatima fakharaja fattaja'a ila al-jidari fi al-masjid faja'ahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatba'uhu faqal huwa dha mudtaji'un fi al-jidar فجاء النبي صلى الله عليه وسلم وامتلأ ظهره ترابا فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يمسح التراب عن ظهره ويقول اجلس يا أبا تراب، اجلس يا أبا تراب. Ali radhiyallahu anhu, mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nduguye Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio ahlul fadli wassalah. Nyumbani kwake pia huyu naye kulitokea gogoro. Kwa hiyo hakuna nyumba inayokosa gogoro. Cha msingi ni kuyatatua tu yale magogoro. Gogoro latakiwa kutatuliwa, sio kuachwa, lakini gogoro ni lazima kutokea katika nyumba. Ali radhiallahu anhu, amiri almu'minina, huyu alikasirishana na mkewe Fatima radhiallahu anha. Naam, akatoka Ali akenda akajichambaza, kenda akalala kwenye ukuta huko kwenye msikiti, kwenda lala huko. Fajaahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaja kamjilia, alikuwa anamfuatilia. Faqal, akasema Mtume, huwa dha muttaji'u fi jidar, huyu hapa Ali kalala kwenye dari hapo, kwenye ukuta, kwenye kiambaza, kajichambaza kwenye kiambaza, kamkuta pale. Fajaahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaja mpaka kwa Ali pale sallallahu alayhi wasallam. Wamtalaa dhahruhu turaba, mgongo wa Ali umejaa mchanga, maana alilala hivyo kajaa mchanga, ukawa na mchanga ule mgongo wake. Fajala nabiyu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yamsahu turaba an dhahrihi wa yaqul, anafutafuta mchanga kwenye mgongo wa mkwewe, anafuta mchanga kwenye mgongo wa Ali radhiyallahu anhu, wa yaqul, na anasema, anamwambia ijlis ya Aba Turab, kaa Aba Turab. Kunia hiyo kapewa na Mtume, na alikuwa anapenda kweli kweli mwenyewe kuitwa Aba Turab. Kapewa na Mtume. Ukipata wakwe ya namna hii, wakwe hawa nyi wakwe zetu muige, wakwe zetu muige namna hii. Na mimi pia yarudia, na mimi pia nitaiga mkwe wangu. Allahu akbar. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Huyu mtume huyu kweli ndio kuigwa. Mkwe enda mpango za wamevurugana na mwanawe. Wamevurugana na mwanawe mpaka Ali akatoka nyumbani, maana kaudhiwa, akatoka akenda akajilaza kwenye mchanga huko. Mtume aja amtafuta Ali, akamkuta pale kalala ana mchanga, mkwewe yule ampangusa bwana. Allahu akbar, Allahu akbar. Wakwe zetu kweni hivi, nyi wakwe nyinyi, yatakiwa mwe hivi bwana. Amfuta mkwewe namna ya mwambia ijlis ya Aba Turab, Aba Turab bwana, kaa bwana. Ninachotaka kukizungumza kwamba gogoro pia lilitokea. Hebu angalia Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Fatima, nani asiyejua Fatima? Sayyida, ni sayyida tu. Katika hawa wanawake wa peponi yeye anaitwa ni sayyida. Alafu angalie na mumewe Aliyun radhiyallahu anhu, watu hawa waliosimamia Uislamu, waliozitolea nafsi zao, afe Uislamu uende mbele, ndio hawa. Lakini migogoro ilikuwa inatokea katika nyumba zao, lakini walikuwa wakiitatua. Kwa hiyo wewe usiwe na mushkil ukaona kwamba mbona nyumba yangu ina migogoro. Cha msingi hapa ni jinsi ya kuitatua ile migogoro. Naam. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, hebu sikiliza nao wahenga, kuna maneno nayo ya kusemwa. Kuna maneno watu wanasema, mahma rafrafati saadatu ala alhayati zawjiyya wa dhallalaha assalamu walwiam fa innahu la budda an yaqa baina zawjayn ba'd alkhilafat walishkalat allati la takhlu minha hayatun abada. Vyovyote maisha yatakavyokuwa ya raha hapo nyumbani mtakavyoishi wewe na mke na mumewe, pakawa na kivuli cha amani na mshikamano, hapana budi kupatikana migogoro ambayo itajitokeza. Baadhi ya migogoro lazima itajitokeza na matatizo, allati la takhlu minha hayatun abada, matatizo ambayo hayaachi kuwa katika maisha ya ndoa kabisa. Mimi nadhani kwa leo tuishie hapa. Inshallah katika kipindi kijacho tutaendeleza kwamba migogoro inapotokea mke na mume wanatakiwa wafanyeje. Inshallah ni kipindi kijacho. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.